Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslima. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu lmashi ila salat, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika bado salatu istisqai, sala ya kuomba mvua, na leo tutakuwa mwisho katika darsa ya mwisho katika kauli yake Sheikh aliposema Muhammad bin Abdul Wahhab, wa idha sami'a nahiqu himar, na ataposikia mlio wa punda, punda lia wa ile, au nibahu kalbi, au mlio wa mbwa, mbwa kubweka kwa mbwa kule, istaadha billahi, basi atatakiwa ajikinge kwa Allah minashaitani, kutokana na shaitani, aseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Wa idha sami'a siyahu dik, na anaposikia sauti ya jogoo pale anapoika, saala Allah min fadlihi, basi hapo atamuomba Allah kutokana na fadhila zake. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sherhe, anasema yadullu lidhalika hadithu Abi Huraira, inajulisha hayo hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema mtume, idha sami'tum siyaha dik, mnaposikia nyinyi sauti ya jogoo anapolia pale anapowika, fasalullaha min fadlihi, basi muombeni Allah kutokana na fadhila zake. Fa innaha, kwani hakika huyu jogoo huyu, raat malaka, anakuwa amemuona malaika huyu, ndo anatia sauti ile. Wa idha sami'tum nahiqul himar, na mnaposikia sauti ya punda kule kulia kwake kule, fata'awadhu billahi minash shaitan, basi jikingeni kwa Allah kutokana na shaitani. Fa innaha ra'at shaitana, kwani huyu punda yeye anakuwa amemuona shaitani. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 3303 wa Muslim na Imam Muslim katika rakamu 6920. Warawa Abu Daud, na vile vile amesimulia Abu Daudi katika sunanihi, fi sunanihi, katika sunani yake katika rakamu 5103 an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tum nabahu alkalbi, mtaposikia nyinyi mlio wa mbwa, yani mbwa anabweka, kubweka kwa mbwa kule, wanahiqul himar, na kulia kwa punda, billaili, wakati wa usiku, fata'awadhu billahi, basi jikingeni kutokana na Allah. Fa innahunna, kwani viumbe hao, yaraina, wanayaona wao, ma la tarauna, yale ambayo nyinyi hamuyaoni. Hao ni mashaitani wanaona, nyinyi hamuyaoni. Wa huwa hadithun sahihu, na ni hadithi sahihi ambayo imeonyesha hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hizi mbili tulizozisoma hapa, ni zinaonyesha wazi kwamba sauti anayotoa punda, sauti anayotoa mbwa, basi hii inaambatana na shetani na inakuwa kwa sababu ya kumuona shetani, kama alivyosema Mtume swalla sallam, tunatakiwa sisi tujikinge kwa Allah kutokana na shetani rajim. Na sauti atakayoitoa jogoo, basi tunatakiwa tumuombe Allah kutokana na fadhila zake, kwani jogoo anawaona malaika. Hii ndiyo darsa yetu ya mwisho katika mlango huu wa swala ya kuomba mvua. Imekuja mambo mengi ndani yake, sauti za radi tumesoma jana, upepo kuvuma, yote, na mpaka leo tumefika katika sauti ya mbwa na punda, kwamba ni sauti ambazo zinatokana na shetani, wanakuwa wanamuona shetani, tunatakiwa tujikinge kwa Allah kutokana na shetani. Na tukasoma sauti ya jogoo, siahi yake jogoo akinapoika pale, basi hii ni anakuwa amemuona malaika. Tunatakiwa tumuombe Allah kutokana na fadhila zake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kama ukamuona malaika yule jogoo pale. Na hivyo kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim na vile vile katika Sunan ya Abi Daudi ambayo zinaelezea hivyo. Hadha, hii itakuwa ndio mwisho wa darsa yetu leo insha Allah taala katika kitabu hichi. Tutakuja kusoma kesho katika kitabu babu aljanaza aljanaiz, mlango unaozungumzia mambo ya janaiz. Janaiz ni mlango ambao una mambo mengi. Kitabu Ahkamul Janaiz cha Imam Albani kimeelezea mambo mengi, bidaati nyingi zimezushwa katika mlango huu. Kwa hiyo tunaishi hapo. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin.